Ikiwa bado ni mwanzoni mwa mwaka na sasa hivi ni mwezi Februari, tukiwa tunaelekea siku ya wapendanao ambayo ni tarehe 14, yani Februari 14, mambo yameanza kuonekana ya watu kuoneshana ni kwa jinsi gani wanapendana. Siku ya jana mtangazaji wa Clouds Mwijaku amepata surprise ya kuzawadiwa gari na mke wake kipenzi. Amefika nyumbani kakuta gari, mke wake, mwanae wanashangilia, wanamwambia surprise, yeye mwenyewe hakuamini. Akauliza mara mbili, je, hili gari kweli ni la kwangu au ni utani? Mke wake akamwambia si rahisi kwa kibongobongo mwanamke kumzawadia mwanaume, ni bahati sana na ni nadra sana kutokea. Lakini mke wa Mwijaku amejitoa na kumzawadia mume wake gari, na pia ameposti picha za gari hili kwenye Instagram account yake na kuambatanisha na ujumbe unaosomeka, my husband, pokea zawadi ndogo niliyojaliwa kuelekea Valentine Day. Mwijaku, you are the best husband and father to me. I love you so much, Mwijaku. Huu ulikuwa ni ujumbe, lakini Mwijaku alikuja akamjibu, Mungu akulinde mke wangu, akupe maisha marefu. Hebu tutazame video hii ya mke wa Mwijaku ambayo Mwijaku ameshare kupitia Instagram account yake, na pia nakukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Nac Media.
Surprise, surprise. Surprise.
Surprise!
Nani ndio? Wow! Sio kweli unanitania?
Kweli bwana, mimi nakutana na wewe.
Acha masiara.
Sina kwa funguo hiyo hapo, uamini sasa.
Ah, sio nataka masiara.
Sasa si funguo.
Eh?
Sasa uamini.
Asante mke wangu. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu mke wangu. Mungu akupe maisha marefu jamani. Shingapi mke wangu?